Show me nikiripoti kutoka Chisco TV Online. Mimi ni mtangazaji wako wa TV yako bomba kabisa ya Chisco TV Online. Bwana, leo tupo maeneo ya Kabuku nje. Lakini mimi na wewe tukiwa hatujui ni kitu gani ambacho kinaendelea maeneo haya. So nakusihi tu usiondoke kwenye TV yako, tangulizana na mimi kwa ajili ya kukujuza ni kitu gani ambacho kinaendelea maeneo haya ya Kabuku nje, hususan hapa machinjioni. Asante sana na karibu, nifate. Mtazamaji wa kipindi chako bora kabisa cha Chisco TV Online, bado pana mimi mtangazaji wako Ali Fikiri Kipimo kwa ajili ya kukuletea habari na matukio mbalimbali. Hapa tuko na mwenyeji mwingine, huyu nadhani atajitambulisha na tutapata kumfahamu yeye ni nani na atatuelezea kiundani ni kitu gani ambacho kinafanyika ama kinaendelea kwa muda huu hapa Kabukunje. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama. Anayekutazama hivi sasa angependa kukufahamu, sijui unaitwa nani?
Naitwa Benjamin John Majili.
Aha. Mzee wangu, labda wewe ni nani sehemu hii na ni kitu gani ambacho kinaendelea maeneo haya?
Mimi ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kabukunje.
Nani?
Ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kabukunje.
Sawa.
Na kinachoendelea hapa ni ugawaji wa nyama kwa ajili ya sikukuu ya nani ya hii ya Idi kubwa. Watu wote wamekusanyika hapa kupata kitoweo kwa ajili wakajikidhi mahitaji yao ya mboga majumbani kwao.
Wewe kama mwenyekiti, labda unauonaje utaratibu huu na wagawaji hizi nyama ni kina nani ama hichi kitu kimetolewa na nani?
Kimetolewa na shirika moja inaitwa Islamic Help ambayo ni wafadhili kutoka Uturuki ndio wanaofanya kazi hii ya kusambaza nyama katika sehemu mbalimbali za nani wilayani hapa.
Kama mwenyekiti, labda unauchukulia vipi utaratibu huu ama unauonaje utaratibu huu ambao unafanyika?
Utaratibu ni mzuri kwa sababu wananchi wengi wanapata kitoweo na hivyo kuweza kujikidhi, kujikimu mahitaji yao nyumbani. Utaratibu ni mzuri tu.
Naam, labda ungependa kuwaambia nini watazamaji ama ungependa kuwaambia nini wananchi?
Mimi naambia wananchi tu watulie, watapata nani kiasi ambacho watapangiwa na waridhike nacho, kwa sababu watu ni wengi na huenda hatuweza kuwatosheleza wote, lakini atakachopata mtu aridhike nacho.
Watu ni wengi kama unavyozidi kuona mtazamaji, na bado wanaendelea kujaa mzee wangu. Labda kwa utaratibu ambao mumeweka ili kila mtu aweze kupata kidogo ambacho kimepangwa, wanapataje labda na ni kiasi gani ambacho kimewekwa kwa kila mwananchi mmoja?
Orodha imeshasambazwa kwa sanani wa hao wanaotoa nyama, na watakadiria kwamba kutokana na kaya zilizopo kwenye kila kitongoji wapate ng'ombe wawili watatu, alafu wenyewe watagawa katika ng'ombe watatu kutokana na idadi yao wagawane kilo ngapi ngapi. Hakuna kiwango maalum ambacho kimewekwa.
Aha. Basi mimi niseme mzee wangu nashukuru sana. Nashukuru sana, tukutana tena.
Asante.
Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Machinjioni. Nadhani umemsikiliza na umepata kumuelewa ni kitu gani ambacho anazungumzia na utaratibu mzima ametuwekea, na tumepata kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea maeneo haya kwa muda huu. Ila nikusihi tu kwamba usiondoke kwenye TV yako bora kabisa kwa ajili ya kukuletea taarifa mbalimbali na matukio. Si mwisho wala si mwanzo, ila bado ni mwanzo wa matukio mengine mbalimbali. Karibu sana. Bado tunaendelea na matukio mbalimbali na habari tofauti tofauti, na niko na mtu mwingine hapa, nadhani atajitambulisha na tutapata kujua yeye ni nani katika sehemu hii ama katika tukio hili ambalo linafanyika leo hapa Kabukunje maeneo ya Machinjioni. Shikamoo.
Mara habari yako?
Salama, nikutazama hivi sasa angependa kufahamu sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Chacha Elia, ni afisa mifugo kata Kabukundani. Tuko hapa.
Naam, kama afisa mifugo, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa siku ya leo maeneo haya ya Machinjioni?
Leo tuna Islamic Help wametoa sadaka ya nyama kwa ajili ya kuwalisha vijiji sita vilivyopo ndani ya kata Kabukundani na Kabuku.
Kama afisa mifugo unauchukuliaje huu utaratibu ama wewe unauonaje?
Huu ni utaratibu mzuri kwa sababu ni njia mojawapo kuonyesha imani kwa wananchi waliopo maeneo haya kwa kuwapa ambao kwa siku ya kusherehekea Idi kubwa ya kuchinja.
Labda ungependa kuambia nini wananchi?
Wananchi nafikiri cha msingi ni kuendelea kuonyesha hali ya ushirikiano mzuri kwa wenzetu ambao wameamua kujitoa kila mwaka kutoa sadaka kwa ajili ya kuwalisha.
Ndugu yangu, watu ni wengi sana.
Ndio.
Na utaratibu upoje wa ugawaji wa hizi nyama?
Tulichozingatia hapa, tumeainisha vitongoji, lakini pia tumeainisha taasisi mbalimbali zilizopo ndani ya maeneo yetu, ikiwa shule, Shule mbalimbali za sekondari na shule za msingi, lakini ikiwepo taasisi mbalimbali kama kituo cha afya, zahanati, mahakama na kituo cha polisi. Hao tumeainisha na tunagawanya kwenye kama mgawanyo wa taasisi mbalimbali, lakini pia tumezingatia pia misikiti ile ambayo iko nje ya utaratibu wa kugawiwa nyama, lakini tumeainisha kwa kuchukua mashehe kutoka kwenye misikiti mbalimbali kwa ajili ya kuwapa sadaka hiyo kwa ajili ya waumini wao.
Okay, mimi nashukuru sana.
Lakini sisi pia kama wataalamu wa serikali upande wa wanyama tupo kuhakikisha kwamba watu wanakula nyama iliyo salama, kuepuka magonjwa.
Sawa. Basi mimi niseme nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nashukuru sana. Naam, huyo alikuwa ni afisa mifugo wa kata hii, na nadhani umemsikiliza pia, nadhani umejionea ni kitu gani amechokizungumza na ametuwekea usalama kwenye mboga ambayo tunaichukua kwa siku ya leo. Kwa hivyo mwananchi yoyote ambaye uko hapa kwa ajili ya kupata kitoweo hiki kwa siku ya leo, basi usiwe na shida yoyote, kwani usalama wa kutosha upo na usiwe na wasiwasi wowote. Nikusihi tu kwamba usiondoke kwenye TV yako na bado ongozana na mimi kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali. Asante sana na karibu kwa ajili ya matukio mengine. Na mtazamaji wangu, kama nilivyokujuza pale mwanzo kwamba bado naendelea na matukio na habari mbalimbali, na hapa niko na mtu mwingine nadhani atajitambulisha na atatuambia yeye ni nani katika shughuli hii ya leo ambayo inaendelea maeneo haya ya machinjioni. Bwana kaka, mambo vipi?
Salama salama.
Heshima yako.
Na kwako pia bwana.
Anayekutazama hivi sasa angependa kukufahamu, sijui unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Deogratias Charles Jafet Shumbi, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kwadibago. Kwa hiyo kama mnavyoona ndugu watazamaji, tuko katika zoezi la sadaka katika idi kubwa ya kuchinja. Kwa hiyo tuko na wafadhili wetu kutoka Islamic Help, wametuletea leo kitoweo kwa ajili ya wananchi wa Kabuku na kata ya Kabuku kwa ajili ya kupata kitoweo. Tunashukuru sana kwa sababu hii ni mara ya pili wanakuja. Tumeona mchango wao kututhamini sisi wananchi wa Kabuku na wakata ya Kabuku kutuletea kitoweo. Kama unavyoona watu wamejaa, wako tayari kwa ajili ya kupata sadaka ya mboga kutoka kwa wafadhili wetu wa Islamic Help. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Nafikiri mambo mengine yanaendelea kama unavyoona ndugu mtangazaji, watu ni wengi na wana shauku sana ya kupata mboga kwa maana ya nyama. Ng'ombe ni wengi na kila mtu atapata na tutafurahia sherehe ya leo.
Afisa wangu, watu ni wengi sana. Watu ni wengi na hatujajua utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya kugawa hizi nyama kwa kila kaya upoje.
Ndio. Utaratibu ulishapangwa vizuri na viongozi wa serikali na mimi nikiwa mmojawapo, ni kwamba kila kijiji kina vitongoji 10 na kila kitongoji kimeainisha wale wanufaika wa mboga. Kwa hiyo majina yao tunayo. Kinachofanyika hapa ni kwamba kila mwenyekiti wa kitongoji atakabidhiwa ng'ombe wake, watachuna, then watakatakata, dokta wa mifugo atapita, atakagua kwamba nyama ni salama kwa ulaji, halafu wataanza kugawa. Kwa hiyo kila mwananchi utaratibu wake atapata kilo 5.
Labda nikikumbuka mwaka jana kuna watu walilalamika sana kuhusiana na nyama, wengine wakidai kwamba hawakupata, lakini wengine wakudai kwamba hawakuandikwa. Hili leo inakuwaje?
Itifaki imezingatiwa, taratibu zote tumezifanya vizuri. Kwa hiyo tumepunguza yale makosa yaliyotokea mwaka jana. Kwa hiyo mwaka huu tumejipanga na nahakikisha watu wote watapata nyama na watapata mboga na watafurahia. Kwa hiyo watulie, sisi tunaendelea na utaratibu kama serikali kuhakikisha kila mtu atapata nyama kwa kiwango ambacho tumepanga kama serikali.
Usalama wa mboga upoje?
Usalama wa mboga upo, tuna mgambo wa kata na kila kijiji wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kila mnyama anayechinjwa basi atachunwa, hakuna kutoroshwa kwa mboga, zitagawiwa kwa watu wote hapa. Usalama umezingatiwa. Nafikiri ukiangalia hata huko mbele unaonana na mgambo na maaskari wapo. Kwa hiyo ulinzi umeimarishwa na kila kitu kitaenda sawa.
Mimi niseme nashukuru sana kaka.
Sawa sawa, nashukuru.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana. Haya, huyo ni alikuwa afisa ametuhakikishia usalama wa mboga zetu uko thabiti kabisa, lakini ametuambia tutakula, tutabeba na tutaziacha. Kwa mwananchi yoyote ambaye uko hapa usiondoke bila kupata chochote kitu, kwani hii ni sadaka ambayo ndugu zetu wameamua kutupatia. Hivyo tunakusihi tu kwamba usiondoke, subiri hapo hapo utapata mboga, utaweza kuondoka nayo kwa ajili ya chakula cha mchana ama na cha siku zingine zote ambazo zitafuata mbele. Kwa Nikusihi tu kwamba usiondoke, mtangazaji wako ni mimi Ali Fikiri Kipimo wa Chisco TV Online. Lakini kutupata usahau kusubscribe channel yetu bora kabisa ya Chisco TV Online iliyopo YouTube, na nyuma ya kamera ni Prosper kama Prosper. Asante na karibu sana kwa ajili ya matukio mengine.